Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Anasema Allah azza wa jalla, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sema Muhammad, waambie hakika mauti ambayo nyinyi mnayakimbia mtakutana nayo, kisha mtarejeshwa mbele ya Allah, mtaulizwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Na almautu ka'sun wa kullu insanun sharibuha, mauti ni kama kinywaji na kila mwanadamu lazima ayanywe, lakini baada ya kunywa mtu anaelekea katika mazingira gani? Ndugu zangu, huu ndio mwisho wetu kwa sote ambao tupo hai katika hii dunia na tuliokuja kuhudhuria katika kumweka ndugu yetu, dada yetu katika mafikio yake haya ya barzakh, na mbele yake kuna siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo anayotuhimiza ni kukithirisha kukumbuka wingi wa mauti. Akthiru min dhikri hadhi min ladhati, kithirisheni katika kukumbuka yale yenye kuvunja ladha ya starehe ya dunia. Mtu na maisha yake yote anayoishi, lakini mwisho wake ndo huu. Akiwa ameingia katika kaburi siku ya mwanzo, hatokumbuka neema na uzuri wa maisha aliyokuwa akiyaishi. Hapa kinachofuata ni amali zake mja, alichokifanya katika mambo ya kheri ndo ambayo atakomsaidia, na yale mambo ya shari ndio atakayomwangamiza. Kwa hiyo mtu ambaye amekita katika dhambi ima za ushirikina au maasi au mambo ya haram, haya ni mawaidha. Anapotoweka mmoja wetu, iwe ni tija ya kuweza kukumbuka sisi kwamba safari yetu kila mmoja wetu muda wake Allah ameupanga. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kwa hakika mmetujia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, na mkaacha vile tulivyokuneemesheni nyuma ya maisha yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao hawasali, basi hii ni sehemu ya kuwaidhika kwamba afahamu mja siku yake ya mwisho ni kukaa katika nyumba kama hii. Yule ambaye anamshirikisha Allah afahamu maisha yake yote mwisho wake atakuja katika sehemu hii, na ushirikina utamwangamiza na ataingia katika moto wa Jahannam. Yule ambaye hatekelezi maagizo ya Mola wake katika sala na mengineyo ambayo Allah ameamrisha, basi huu ndo mwisho wetu kila mwanadamu. Kila siku sisi tunazika watu. Kwa hiyo idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmul, unapobeba kuelekea makaburini jeneza, fahamu ipo siku wewe utaulizwa na utakuwa ni mwenye kubeba. Kadhalika kwa mnasaba wa mazishi kama haya, ndugu zangu, katika jambo ambalo linawapasa wafiwa ni kuwa na subra katika jambo ambalo Allah azza wa jalla amewakadiria. Hii ni safari ya kila mmoja wetu, na Allah ametoa mwongozo juu ya kuwasifu waja wema, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo waja wema huwa wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na kuridhika na qadari ya Allah azza wa jalla aliyokadiria, bila kuanza kuwaza mambo mengine ambayo mwanadamu Muislamu hafai kuyawaza mambo hayo. Katika mambo ya msingi pia ni kumwombea dua dada yetu kila muda, kadhalika kumtolea sadaka katika yale ambayo yatakayomnufaisha huko katika maisha ya akhera, ambako jambo kubwa nalohitajia hivi sasa ni dua zetu, kadhalika sadaka zetu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha, na akatada sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi. Na haya ndio mambo ambayo nitakana mtu ajihimize katika kuyafanya, kumwombea dua, kumtolea sadaka na kutomfanyia mambo ya haram au mambo ya bid'a ambayo Allah ameyakataza na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha. Mtume anasema almayit yu'adhibu bima niha alayhi, maiti anaadhibiwa kwa kule kuombolezewa. Ikiwa watu watafanya mambo ya haram, basi huyo ataingia katika adhabu. Kwa hiyo watu wajitahidi kuyafanya mambo ya sunna. Kadhalika iwe sehemu ya kuwaidhika katika nyoyo zetu, kurudi nyuma katika maasi, kurudi nyuma katika uovu na kujielekeza katika taa ya Allah azza wa jalla. Yanapomjia mtu mauti, anasahau yote ambayo aliyoyatanguliza katika uhai wake katika neema, na anakumbuka yale aliyoyatanguliza katika matendo ima mema au ya kheri. Kwa hiyo tutafuteni zawadi, yani masrufu ya kuweza kuelekea nayo katika nyumba ya akhira, ambayo nyumba hii haitomnufaisha mtu mali yake wala watoto, isipokuwa man ata Allaha biqalbin salim, yule ambaye Alomwendea Allah azza wa jalla kwa moyo uliosalimika. Tunamwomba Allah ampe rehma aliko, amsamehe madhambi yake. Na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu kama hizi anaposimama ni kuambia isalu li akhikum at-tathbita fa innahu alana yusal. Kwa hiyo tutaelekea kibla na kila mmoja atamwombea dua na kumwombea kauli thabit, na baada ya hapo itakuwa ni safari ya kila mmoja wetu.